Central. Central nikatolewa mara ya kwanza, nikashikwa tena mara pili, nikapiga simu nyumbani, nikatolewa, nikashikwa tena mara ya tatu, nikatolewa. Mwisho nikaambiwa bana, pia huko polisi hatufanyi nini. So kuna siku nilishikwa nikapeleka Central nikiwa na uhakika kwamba watu watakuja kufanya nini, lakini sikuja kutolewa. Kishtuka Jumatatu kotini, kotini, Shimo la Tewa, Shimo la Tewa, Annex Prison, tunaita labor prison. Kule ni kulima, hakuna story mingi. Nikaanza sasa kuona maisha mengine mapya ambayo kwamba sijawahi kuyaona katika maisha yangu. Pili nikarudishwa tena Shimo. Nikatoka nikashikwa mara tatu, nikarudi tena Shimo. Nikatoka nikakimbia nikaenda Malindi, nikashikwa nikapelekwa jela Mtangani prison. Nikatoka nikarudi tena Mombasa, nikashikwa nikapelekwa. So kaisha maisha yangu ni jela raia, jela raia. Maisha yangu yalikuwa mabaya, maisha yangu yalikuwa hatari, maisha yangu ilikuwa ni ya kuchukiza mpaka mimi mwenyewe ilikuwa kinichukiza. Nikiona watu wangu nikiwakimbia, wengine nikiwalaghai, wengine nikiwakimbia. Maisha yangu ilikuwa ni ya kulala barabarani.
Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Wamepata ujumbe, umepata wote sawa sawa. Sasa they are ready now kutoa ule ujumbe waliokuwa nao.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuiswali swala ya magharibi pamoja na jamaa. Hii ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao kwamba wameweza kutamani kuiswali swala hii lakini hawakuweza? Ni wangapi wametamani kujumuika na sisi kikao hichi cha leo lakini hawakuweza? Lakini mimi na wewe hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile ningependa kutoa shukrani zangu kwa walimu zangu, wakubwa zangu, kuniwezesha ama kunipatia mwaliko kama huu ili kuja kuweza kuzungumza pamoja na ndugu zangu mambo yanayohusiana na mihadarati. Nitamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya nitakayoyazungumza, basi Allah subhanahu ajalie ndani yake papatikane ikhlas na pasipatikane majivuno kwa yale ambayo kwamba niliweza kuyatenda. Inshallah tutazungumza, ama mara nyingi huwa tunazungumza masuala ya mihadarati kwa mtazamo wa kisayansi. Mara nyingi tunazungumza masuala ya kidrugs kwa mfahamo wa kiutaalamu. Lakini inshallah leo biidhnillah nitakwenda kuzungumza athari na balaa na mikosi ya mihadarati kupitia experience ambayo kwamba nimeipitia mimi mwenyewe binafsi. Inshallah tamomba Allah anipe utulivu kwa yale ambayo kwamba nitakwenda kuyazungumza, kwa sababu mengine ni mazito, mengine hayazungumziki, lakini kwa sababu ya kujali umma, kwa sababu ya kujali kizazi kinachokuja, Basi sina budi kwenda kuyazungumza inshallah. Kwa majina kamili naitwa Ismail Salim Said. Mimi nimezaliwa area za Kuzekuze hapo, lakini kwa bahati mzuri nilikwenda kupata malezi mashambani huko ama vijijini huko, sehemu moja inaitwa Ngomeni, sehemu wakati ulikuwa zikirushwa rocket San Marco kule. Alhamdulillah, maisha niliyoinukia ilikuwa ni maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya utulivu, maisha ya dini. Alhamdulillah, niliweza kulelewa na wazazi wangu na niliweza kupata kila kile ambacho kwamba nataka, lakini pia niliweza kufundishwa mambo ya ustaarabu. Kwetu kulikuwa na ustaarabu mkubwa sana alhamdulillah, lakini pia nikaweza kupelekwa skuli na madrasa. Nashukuru kwamba nikianza masomo yangu nilikuwa na hamu sana ya kutaka kusoma dini na dunia, lakini kwa taufiki Allah kwamba ilhamu ya kusoma madrasa ilikuwa ndio kubwa zaidi. So nilikuwa nikisoma skuli, nikisoma madrasa, lakini fahamu yangu ilikuwa kwenye madrasa zaidi kuliko skuli. Kushika kwangu ilikuwa nikishika skuli zaidi kushinda madrasa kushinda skuli. So niliendeleza masomo yangu vizuri standard, nilianza nasari, nikaanza ibtidai ama kule tunaita raudha, raudha 1, nikasonga raudha 2, nikasoma polepole, nikaenda nikaenda hadi nikafikia darasa la sita, sadis nikielekea awal mutawasit. Hapa ndio maisha yangu aliweza kuanza kupata changamoto. Na nakumbuka wakati nikisoma madrasa ibtidai kwamba fahamu yangu ilikuwa ni kali zaidi. Ibtidai nikianza raudha, awal, thani, thalith, sikuwahi kupoteza namba moja. Kila tukifunga madrasa mwaka nikipewa bahasha yangu ya matokeo ilikuwa nikitokea namba moja. Lakini pia kwamba kulikuwa na days, kulikuwa na boarding. So kulikuwa na baadhi ya vijana ambao kwamba walikuja kule home ama kule Ngomeni, lakini wakiwa boarding. Lakini wale vijana walipokuja pale, fahamu yao ilikuwa ni kali zaidi. Kufahamu kwao na kushika kwao ilikuwa ni kukali zaidi. Nikaanza kupata dhiki kwenye moyo wangu, kwa nini mimi kuna wengine wanakuwa zaidi ya, si uhasidi, lakini nilikuwa na hamu kwamba mimi pia at least niwe zaidi yao. Kufuatilizia na kutaka kujua zaidi, kumbe ndugu zangu walikuwa wakivuta bomb, skanking, marijuana. So kwa kuwa hamu yangu ilikuwa ni kusoma zaidi, na mimi nitafanya nini? Tavuta bangi. Kaanza kuvutishwa bangi kidogo kidogo. Lakini nakumbuka siku ya kwanza nilipoanza kupiga zile pafu mbili tatu, nilianza kupata miujiza. Si miujiza ile waliopewa mitume wala watu wema, miujiza ambayo kwamba alikuwa nikipata katika ile misukosuko ya bangi. Niliwahi kuanza kuona dunia yaenda juu chini, yani nenda, lakini naona kama dunia yazunguka vile. Nikaanza kuona vituko vituko, nikaanza kuona miujiza miujiza, ikawa nashindwa haya mambo mbona sielewelewi. So kitu nilichokifanya nilikimbilia wapi? Nyumbani. Ilikuwa ni usiku mida badalisha hapo, shatoka kuswali isha, ndo nikaenda nikapigishwa hizo pafu mbili tatu, nikaambiwa ukitaka kusoma vizuri itabidi ufanye nini? Pige pezi pafu mbili tatu. So niliporudi nyumbani kwenda kulala, nikaanza nikapata tena miujiza mingine. Nikaanza kusikia miguu yangu inasagana sagana, waltafatu saku bisaki. Nikasema ehe, hii ndio ile sakarati yaje. Wallahi billah, kila nikilala nasikia miguu yangu, miujiza mikubwa napata, kumwambia mtu siwezi. Basi nilivumilia na ile hali, nilivumilia na ile hali, na kusoma dua na kusoma dua na kusoma dua, mpaka lembe la usingizi likanitukua mpaka asubuhi. Sasa asubuhi nikaanza kutafakari ile picha ambayo kwamba nilikuwa naipata, nikaanza kupata tena hamu, nikaona kama mambo yale onekana mambo mazuri. Jana onekana mimi sikuivuta fresh, labda nilivuta na konde zake. Leo itabidi labda wape wale wavutaji wanitengeneze vizuri. Kule kurudi tena kuvuta, hatari ndio ilianzia pale.
So ilikuwa ni mtindo na ni mtindo na ni mtindo, nikiendelea kuvuta na kuvuta. Na cha ajabu zaidi kwamba mwanzo mwanzo nikianza kuivuta ile bangi, ile thinking capacity yangu ilifanya nini? Ilikwenda juu. Kama alikuwa nikihifadhi pepa 2 za Qur'ani, basi ilikuwa nikihifadhi pepa 8. Yaani inshallah nikishika ile baada dhuhuri ama baada al-asri, nikianza kufanya revision ama kuanza kutwalii mutala ile ya Qur'an, mpaka ikifika magharib na kwenda kuzifanyia practice kwenye mihrab, ima swala ya magharibi ama swala ya isha. Lakini tutazungumzia hapa kwamba ni mwanzo mwanzo ndo naanza kupata ile msukumo ya bangi. So nikiingia kwenye kibla, mashallah, ilikuwa nikisoma ile Qur'ani kwa tajwid na kwa ilhamu kubwa sana, bila kujua kwamba baadaye hii bangi itakuja kuniathiri katika maisha yangu. So iliendelea ikaendelea, kuanzia ikawa ni siri ya watu wawili mpaka ikawa ni siri ya watu watatu, mpaka walimu wakaanza kupata taarifa kwamba mtoto yuavuta bangi. Na mara nyingi hapa nataka kuzungumza jambo. Leo hii tutakuta mfano kwamba watoto wetu wakiharibika, mara nyingi wazazi tunajua wangapi? Wazazi tunajua wa mwisho kabisa. Majirani washajua, walimu wa skuli washajua, wazee mtaani washajua, chifu ashajua, balozi ashajua, ndo baadaye mzazi aja kupata habari. Najua kwamba mzazi amekuja kupata habari dakika ya mwisho, akielezewa pia wafanya nini? Yuakataa, sema mwanangu mimi havuti bangi. So hali yangu iliendelea, ikaendelea polepole, walimu wakaanza kupata zile habari kwamba huyu kijana yavuta bangi, huyu kijana yavuta bangi. Akafuatilizia, akajua chimbuko la huyu bwana kuvuta bangi liko wapi. So niliwahi kupewa nasaha mara kwa mara na walimu wangu. Alhamdulillah, Mungu amuhifadhi ustadhi wangu, Ustadhi Yusuf, alikuwa karibu sana na mimi na alikuwa rafiki yangu wa dhati na mimi, ili kutaka mimi nipate ufahamu wa kusoma zaidi. Akinifuata mara kwa mara, one on one, Ismail, achana na bangi. Mimi najua wazazi wako ni wakali, tukielezea wazazi wako watakuletea balaa, tukielezea wazazi wako watakuletea vitimbi. Achana na bangi Ismaili, achana na bangi, achana na bangi. Iliendelea ile hali, ikaendelea ile hali, na huku nasoma sadis, awal mutawasit, thani mutawasit, mpaka nikafika thalith mutawasit, huku nikiendelea na nini? Na kuvuta bangi. Alhamdulillah kwamba matokeo yangu hayakuwa mabaya ya mwaka wa mwisho wa kumaliza madrasa, ikiwa ni around 1995. 1996 nikatuma maombi College of Islamic Studies, iko Kisauni pale. Wakati huo ilikuwa iko na marhum Sheikh Sirajur Rahman An-Nadawi Al-Qadhi, yeye ndio alikuwa mudiri pale. Boarding master alikuwa ni Sheikh Aslam pale. So nikaingia na nikajijumuisha mwaka wa kwanza kusoma mahad. Tukumbuke hapo ilikuwa uraibu wangu ni nini? Bangi peke yake. Alhamdulillah, nilianza awal thanawi pale vizuri, nikasoma tamu ya kwanza ile nikasoma, lakini tusisahau kwamba mimi tayari ni mwathiriwa wa bangi. Bangi nitaitoa wapi Kisauni? So nikaanza kuulizia ulizia, nikapata sehemu zinazovutwa bangi. Kibaya zaidi kilichonikuta kwamba sehemu niliyoipata bangi ndio sehemu mihadarati mikubwa mikubwa inavyofanywa nini, inauzwa na ikivuta. So nilikwenda pale nikaulizia, nikapata ufahamu sehemu fulani ndio inauzwa bangi. Ni mgeni, nikakaribishwa, nikauziwa, nikakaa, nikavuta siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikawa mwenyeji kiasi fulani, nikawa nikifika pale najuana na pusha kidogo, najuana na wale wenzangu wavutaji bangi. Lakini kuna huu uraibu unaitwa heroin. Kuna njia moja ya kutumia ni njia ya kuvuta, lakini kuvuta kwake lazima imixiwe. Kuna kitu inaitwa cocktail, wale wavutaji wanaita cocktail. Cocktail means ni mchanganyiko wa vitu fulani. So kuna mchanganyiko wa bangi kidogo, mchanganyiko wa sigara kidogo, alafu baadaye ile heroin inanyunyizwa juu. So wana kaida wale kwamba hawezi kuvuta unga mpaka wapate nini? Bangi kidogo. Sawa? Bangi kidogo hawezi kununua wale mateja. Sawa, hawezi kutoa shilingi 20 yake kuuza. Kwa hivyo ataipata wapi? Ni wewe ukaenda ukinunua bangi, atakwambia bwana nitolee na mimi kidogo. So inabidi umtolee kidogo umpe. So ikawa tumeanza mazoea sasa ya mvutaji bangi na mvutaji unga. Sijui wafanya nini, lakini tushaanza ile mazoea kwanza, wamenikaribisha, nimepewa nafasi ya kuvuta.
Sasa wamepata fursa ya kuja kuniomba kidogo, so nawapa kidogo, mimi navuta yangu na grupu yangu, na wao wanavuta yao. Kibaya zaidi, kibaya zaidi, mwanzo tusisahau kwamba nilianza bangi kwa sababu ya experiment, kutaka kufanya utafiti ili niweze kusoma zaidi. So nimetoka kwenye experiment ya kwanza naingia kwenye experiment ya pili. Kibaya zaidi kwamba naweza kuvuta bangi buhusha pale, lakini haramu silalishi kitwa. Lakini mvutaji unga akipiga pafu ya kwanza ya pili, hatari kitwa kinkwenda. Nkataka kujua pia huyu huyasikia nini? Mbona mimi hujaza moshi kifua, sidoni, sisinzii, sitingi? Mbona akipiga pafu mbili tu yatinga huyu, akipiga pafu mbili tu yadenga? So nkataka kujua kuna nini pale ndani. Ah, jamani, pene na mimi moja mpige na mbwa hii. Kuna msemo kule ambao hauondi huu hauondi. Lakini ni kinyume na ile misemo wanaosema ndugu zetu, sawa? Binadamu tuna kaida moja kwamba nikitaka kitu ukininyima, kuonyesha kile kitu kina umuhimu na kina utamu. Kwa hivyo wale wana kaida kwamba hukukataza, lakini ndani ya roho zao kwamba bwana wataka pia na wewe ufanye nini? So kadri ninavyokaziwa ndo kadri mimi nataka kupiga. So siku hiyo nikapigishwa mapafu ya kuhesabu. Kapiga pafu ya kwanza, kapiga pafu ya pili, kapiga pafu ya tatu kiuroho tena, ile mipafu mikubwa mikubwa. Baada ya muda si muda nikaanza tena kusikia miujiza mingine tofauti na ile miujiza ambayo kwamba nilisikia mara ya kwanza ya kuvuta bangi. Kaanza kusikia roho enda mbio, kaanza kusikia kutapika, kisunzi. Kwa wale mabaharia wajua kina Dibayo, ikiwa mgeni mgeni ndio umeingia kwenye mashua ama kwenye boti, wasikie ile bukhari bukhari, roho kwenda mbio, unaona. Kaanza kusikia vibaya, kabidi nilale chini flat. So wale wenzangu wakaanza kupata wasiwasi, wakaanza wakaingiwa na uoga, watu wakaanza kunifanyia first aid. First aid ya kwanza niliofanyiwa, nililetwa maziwa. Maziwa ina kaida kukata stimu. Hata dawa hizi za kawaida ukila ukinywa na maziwa huwa inakata ile makali ya stimu. So nilipokorogewa ile maziwa kunwa, yakazidi kunichefua roho, kawa naanza kutapika, nikitapika. Mwingine akatuaidia kwamba jamaa huyu asipewe maziwa, apewe nini? Maji ya sukari. Kakorogewa maji ya sukari. Kweli nkanywa ile maji ya sukari, haikumaliza dakika kasikia mwili umerudi normal, yani nimerudi vizuri, niko sawa, jasho limekauka, roho imeanza mianya imetulia, miata kwenda mbio. Katuliza nikasema, he, hichi cha leo kitamu zaidi. Sawa? Kenda zangu madrasa, katulia. Siku ya pili niliporudi nikataka kuonda tena. Sawa? Nikaanza kuonda tena. So nilipoanza kurudia tena mara ya pili, addiction ikaanza kunizunguka ya drugs. Basi masomo yangu yalikuwa na shida, masomo yangu yakaanza kuingia mikosi, wazee nyumbani wakaanza kuteta. Mama sema ni baba wewe ndio umesababisha, baba sema wewe ni mama ndio umemtendekeza mtoto, mama sema baba humpendi mwanao, baba sema mwanangu amehusudiwa, mwanangu amerogwa, mwanangu amesukumiziwa. Lakini juu ya yote hayo kwamba mimi naangalia ile nyimbo ya Jagwa, sio, naangalia kwenye kioo, naangalia tu vile wanavokosana. Na tuna kaida moja sisi watoto, tukisha kuanza kufanya vitimbi vyetu huwa tunaangalia tension ya mama iko wapi na tension ya baba iko wapi, alafu sisi tunatembea katikati. Baba akileta uzuri uzuri namgonganisha na mama, mama akileta upuzipuzi, astaghfirullah, Mungu alisamee, tunamgonganisha na baba. So baba akileta nini, naenda kumwambia mama, baba anipendi, baba onekana si mtu mzuri. Mama hivi unavyokatika roho unavyosomesha, alafu baba ananiambia mimi hutasoma. So mama yopanda jazba. Ilienda ikaenda ikaenda, nikatia fitna kubwa sana katika wazazi wangu. Lakini jua yote kwamba najua mimi ndiye msababishi wa hizi fitna. Ilienda ikaenda, wazee kwa deli wanateta, wanakosana, balaa chungu nzima. Na mimi huku masomo nafanya nini? Yanazidi kudorora polepole polepole, natoka kwenye performance ya kusoma naingia kwenye performance ya maskani. Iliendelea ikaendelea, na alhamdulillah pale thanawi nilipoingia performance yangu ilikuwa bado ni nzuri, kwa sababu nilikuwa sijaanza kuchanganya na mihadarati mingine. So baada ya kuingilia tu ile immediately heroin Pafu pafu, masomo yangu huko yanapungua. Kadri yanavyopungua na ndo kadri huku kwenye mihadarati inavyofanya nini. So kuna kaida ya ile heroin is very expensive. Sachet moja wakati ule ulikuwa tukinunua 150, 180 to 200. Lakini kirobo kimoja cha bangi ni shilingi 10 ama shilingi 20. So tukikumbuka mara ya kwanza nilipewa kutest bure. Siku ya pili nilipokwenda nikapewa tena testing bure. Siku ya tatu bure. Wiki ilipoisha nikija pafu mbili bure. Siku ilofuata nikiomba pafu namba basi itabidi ununue Rizla na Rosta. So kawa nanunua Rosta na Rizla shilingi ngapi? Rizla moja ilikuwa shilingi, Rosta moja ilikuwa sijui shilingi na sumni. Kwa hivyo shilingi 2 na sumni. Mtu anatoa 200, mimi natoa shilingi 2 na sumni. Tufanye shilingi 20. Haya, tatoa ile donation na taseti, tapewa tena pafu zangu 2 3 4. Haya. Ikaenda hii hali pole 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 pole, kwanza nasimamia Rosta, Rizla, Rosta, Rizla, bangi kidogo, mwisho namba bwana hapa zimpatikana 180, zimpungua shilingi 20, ongezea shilingi 20, naongezea shilingi 20. Kenda na ukumbuke kadri unavyovuta ndo kadri kile kiwango cha ule utumiaji mwilini kinafanya nini? Kinaongezeka. Na kadri kiwango kinavyoongezeka mwilini ndo kadri craving zinavyokuja juu. That means nikianza kukosa huwa naanza kupata craving. Na craving zikija zinakusukuma moja kwa moja uende wapi? Kule maskani. So ilienda ile hali ikapanda polepole kuanzia natola shilingi 20, shilingi 50 mpaka mwisho tunaita dons. Tunakwenda half by half. Ukitoa 50 unatoa 50. Ukitoa 100 unatoa 100. Alafu pafu tunahesabiana. Ukipiga mbili napiga mbili. Heroin haina mchezo. Mbili mbili. Tena ukipiga mbili na kutolea mato. Ukipiga kubwa no, inakwendaga hivyo. Mbili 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 mbili. Ikishtuka mwaka umeisha, masomo tukafunga madrasa, kurudi ikawa ni kizungumkuti. Nikakataa kurudi tena madrasa. Kesha kuraiwa na walimu nikakataa. Kwisha kuraiwa na wazazi nikakataa. Kwisha kuraiwa na wanafunzi wenzangu nikaambia mimi kusoma basi. Mzee wangu sasa aliniambia mimi sitasoma. Sasa nataka kumuonyesha kwamba pia mimi sitafanya nini? Sitasoma. Lakini kiukweli kwamba ilikuwa si wazee wangu. Kiukweli kwamba ni ile addiction tayari ishafanya nini? Ishaniingia mwilini. Sasa ikawa hakuna tena cha madrasa. Ni kwenda kuzurura, kurudi nyumbani ule, kwenda kuzurura, kurudi nyumbani ule. Ikenda ile hali, ikenda ile hali, ikawa pia nyumbani hazifanyi nini? Tazitoa wapi 200 nyumbani mimi? So ikenda ile hali mpaka mwisho ikawa pia kukaa nyumbani siwezi tena. Na nafikiri mara nyingi sisi wateja huwa hatufukuzwi nyumbani, watu tunakimbia wenyewe. So ilikwenda ile hali ikawa mara naonekana mara moja kwa siku mbili, mara naonekana mara moja kwa wiki, mara ikawa sionekani tena nyumbani. Mimi ni barabarani na barabarani na mimi. Mimi na maskani, maskani na mimi. Ilienda ile hali ikaenda mwisho kabisa ikaanza kujitia katika vigrupu vya uhalifu. Kaanza kuingia katika vigrupu vya snatching, vigrupu vya kutapeli watu, vigrupu vya kupiga makelele barabarani. Nikaanza kuingilia maisha mapya ambayo kwamba sijazoea. So katika hali hii ya kutoka madrasa kukimbia nyumbani kuingia maskani, maisha yangu totally yakaanza kufanya nini? Kuharibika. Kwa bahati mbaya katika pita pita zangu siku hiyo, katika bangaiza zangu, nikaja nikaingilia katika mikono mapolisi. Kuna huku, kuna huku, Central. Central nikatolewa mara kwanza, nikashikwa tena mara pili, nikapiga simu nyumbani, nikatolewa, nikashikwa tena mara tatu, nikatolewa. Mwisho nikaambiwa bwana, pia huko polisi hatufanyi nini? So kuna siku nilishikwa nikapeleka Central nikiwa na uhakika kwamba watu watakuja kufanya nini, lakini sikuja kutolewa. Kishtuka Jumatatu kotini, kotini, Shimo la Tewa, Shimo la Tewa, Annex Prison, tunaita labor prison. Kule ni kulima, hakuna story mingi. Nikaanza sasa kuona maisha mengine mapya ambayo kwamba sijawahi kuyaona katika maisha yangu. Nikaanza kufikiria mambo mingi sana kwa wakati mmoja.
Nikaserve namba yangu ya mwezi mmoja nikatoka, lakini ile namba ya mwezi mmoja niliona kama mwaka mmoja, kwa ndefu sana. Kutumwa, kulima, kuchapwa, kulala, kubanana. Nikamaliza namba yangu nikatoka. Nikitoka kukaa kidogo nikarudi tena wapi? Maskani. Bado ile craving ziko. Sawa? Arosto sina, lakini craving ziko. Kuna arosto, kuna na craving. Arosto ni yale maumivu unayapata wakati ukiwa hujapata kile kitu, sawa? Maumivu ya mwili, kuchoka, kusikia viungo vinauma. Craving ni fikra zako na mawazo yako. Tutakuja kusoma baadaye tuone heroin ama tuone addiction inakwenda kuaffect wapi katika akili ya mwanadamu. So craving zikanishinda nguvu, nikafanya nini? Nikarudi tena katika kubangaiza kwangu. Nikashikwa mara pili, nikarudishwa tena shimo. Nikatoka, nikashikwa mara tatu, nikarudi tena shimo. Nikatoka, nikakimbia, nikaenda Malindi, nikashikwa, nikapelekwa jela Mtangani prison. Nikatoka, nikarudi tena Mombasa, nikashikwa, nikapelekwa. So maisha yangu ni jela, raia, jela, raia. Maisha yangu yalikuwa mabaya, maisha yangu yalikuwa hatari, maisha yangu ilikuwa ni ya kuchukiza mpaka mimi mwenyewe ilikuwa kinichukiza. Nikiona watu wangu nikiwakimbia, wengine nikiwalaghai, wengine nikiwakimbia. Maisha yangu ilikuwa ni ya kulala barabarani. Wale wanaojua bondeni, si ndio? Kuanzia Al Nasir Hotel, tunajua Al Nasir pale kwa Somali, si ndio? Mpaka tukija chini kule Kilifi Kona, hakuna sehemu sijalala pale, hakuna sehemu sijavuta pale, hakuna sehemu sijafanya uharibifu pale. Uharibifu wangu wote alikuwa nikiufanya ile area pale. Basi usiku, mchana, fajiri, saa ngapi, abiria tukiwatesa, tukiwafanya vile tunavyotaka, tukiwaibia, tukiwapora, tukiwashika kwa nguvu, tukiwanyang'anya. Basi zilienda zile hali zikaenda, ikawa maisha yangu ni jela, raia. Nikikaa raia mwezi mmoja, miezi mitatu minne, nitakwenda kusafu. Maisha yangu yakawa dhiki, mamangu akapata tabu sana, saa yote kunitafuta maskani. Vua hizi, vaa hizi mwanangu, vua hizi, vaa hizi, shika hii chakula nakuletea, ingia hapo oga kidogo, shika shilingi 50 kanunue, twende kwa kinyozi ukanyolewe. Maisha yangu yalikuwa mabaya, mabaya, mabaya. Nakumbuka mara ya mwisho kulikuwa na shida shida kidogo ya unga, na katika bangaiza bangaiza yangu pale bondeni nikawahi kumpiga moja jala, tuita jala, pickpocket ile, nikimtoa nikamtoa shilingi 7,500. So nikashuka Kichinji kule nikavuta, na unga una tabia moja. Unga una tabia moja, hautingi mpaka ile pesa ya mwisho ishe. Unajua kutinga ile kudona ile, yaani hudoni, hausikii ule mzigo mpaka kama una 1000 inshallah, mpaka ile mia ya mwisho kiisha, wewe ndo utaanza kusikia. So nikaanza kuzurura magodoroni, godown, sijui wapi Kichinji, sijui wapi, nikaona unga wote haunishiki, hata nikautafute unga wapi? Kongowea. Nikaenda Kongowea, nikifika nikachukua dawa yangu, nikiwa na mwenzangu. Nafikiri kuna kijana aliniona ile pesa nikiitoa pale, nikihesabu hesabu, nikirudisha ndani. So haraka kuna masungusungu wale akaenda kanipeana. Dakika 5 nyingi naingia ndani ya matatu, ndo narudi zangu town, naona ile matatu imezingirwa na maskari na masungusungu. Kajua leo ninakwisha leo. Basi dakika 5 naona watu wameingia ndani ya matatu, wameingia ndani ya matatu, nikamwambia wewe bwana ndo tukutaka. Sachi sachi hakuna kitu. Sachi sachi hakuna kitu. Tero tero hakuna kitu. Huu tumeambiwa toka ndani huko kununua unga. Lakini sasa mimi nilipoona ile situation tu, au sio? Kwenye zile matatu ile kitu sio imetengenezwa fresh, alafu kuna kama kijiplate hivi kimetengenezwa, alafu kimepigwa zile ribbit. Zile design fast, mimi nilizipigilia pale ndani nikatulia tu pale ndani. So walipiga search gari nzima na mimi hawakupata chochote. Wakaniambia, angalia, tumeambiwa umetoka ndani kufanya nini? Kutukua unga. Kwa hivyo hatuna haja unga wako, vikete vyetu tunavyo 6 hivi tutakuwekea kavu kavu. Kamba lakini mwanidhulumu, nikaambia shauri zako. Tushapewa kolo toka ndani. Wewe unakuja kufanya nini? Wewe sio kukonga. So kuna huku nikaona mtani mtano akanipeleka Nyali Police Station. Kuna jaji mmoja hapa kwetu tulikuwa namba 1 wakati huo, ilikuwa hakufungi mpaka aangalie finga zako. Tunajua finga sio? Kama umewahi kufungwa mara 5 na kesi za criminal, Kila kesi moja atakufunga mwaka mmoja mmoja, kisha ndo akuhukumu ile yako. So kama nilifungwa mara tano na kesi za criminal, atahesabu 1, 2, 3, 4, 5, hizo ni 5 years, alafu plus na hii ya kuhukumu azishikanishe. So nilipopelekwa kotini nilifanya homa sana, kasikia kisunzi, kasema leo nakwisha. Bahati mzuri ule jaji siku hiyo kawa hayuko, kuna madamu mwingine pale ndani, kuna huku, kuna huku, kuna huku, kalia, katoa kililio changu kikali pale, unaona? Bas kaniangalia, kaandika, kaniangalia, kaandika, kaniambia nimekufunga miezi 18 ama faini 150,000. 150,000 itoke wapi? Kuna budi kwenda kusavu namba. So nikaenda nikasavu ile namba, nikalia sana. Nikalia sana, nikalia sana, nikalia, na sikulia kwamba ati namlilia mamangu wala namlilia babangu, nikamlilia Mwenyezi Mungu sana kwa hizi dhiki mimi ninazozipata. Kwa nini hizi dhiki mimi nazipata? Mwenyezi Mungu nifungulie ndia. Sikuwahi kuvuta sigara jela wakati huo. Sikuwahi kuvuta bangi jela wakati huo. Sikuwahi kutumia kilevi chochote ndani ya jela. Jua kwamba ndani ya jela ulevi uko. Ikawa ni mimi na msikiti, na msikiti na mimi. Alhamdulillah, nikapewa maratibu pale kwa mimi ndo naswalisha. Naswalisha, naswalisha. Mara Ramadhani ikaniingilia, ikawa niko ndani ya Ramadhani. Nikafunga mwezi mzima, nikahitimisha Qur'ani. Sijawahi kabla sijaingia hiyo Ramadhani jela, na mpaka leo hata kuhitimisha mara mbili, hata mara moja sijawahi kuhitimisha. Lakini pale jela nilihitimisha mara mbili na nusu ile masafu. Nilihitimisha mara kwanza, nikahitimisha mara pili, and then nikaipiga nusu, Ramadhani ikawa imeisha. Sikumbuki pia, Mwenyezi Mungu anipe nguvu niweze kufunga sita nikaikamilisha kabla ya uteja na hivi baada ya, lakini ndani ya jela nilifunga sita kamili, na Jumatatu na Alhamisi ikawa nikizifunga. Basi alhamdulillah, nikasavu namba yangu, nikamaliza miezi 18 na nusu, miezi 18 ambayo ni mwaka mmoja kamili tuki minus remission. Nilipotoka alhamdulillah, nikaanza kupata watu kunitembelea tembelea tukiwa kule kule maeneo. Nakumbuka kuna kipindi kimoja nyuma, wakati nimetoka jela immediately nilikimbilia Kichinji. Unajua Kichinji? Maduba, tukujua? Maduba kuna ile sehemu wazee wanaoga, alafu kuna sehemu yetu twashuka. Natoka jela tu. Break ya kwanza nikashuka kule Kichinji. Kushuka tu kungoa kabala nikashikwa tena. Hiyo siku nililia, nikalia, nikawaelezea wale maskari mpaka nikawapigia magoti, nikawaomba wakanisamehe. Unaona? Lakini ningesleki siku ya pili ningerudi tena wapi? Jela. So alhamdulillah, niliporudi nikaanza kupata watu ambao kwamba wakiitwa outreach workers kutoka shirika moja la Reach Out Center Trust. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amweke taibu na watu wake.
Amin.
Ingawaje kuna baadhi ya watu wachache ambao kwamba wanaona kama zile sehemu ni za biashara ama kana kwamba zile sehemu hazifaidishi watu. Lakini alhamdulillah, binafsi nimeweza kufaidika pakubwa sana pale Reach Out bila kutoa ndururu yangu haramu, bila kutoa shilingi yangu. So wakawa wanatufuata wale watumishi mara kwa mara, mara kwa mara. Nikaja nikapata mwaliko pale Reach Out kwamba kuna research fulani zinafanywa. Alhamdulillah, nikaambiwa after immediately ukifanyiwa research kuna some amount unapewa, motivation kidogo unapewa 250 bob. So kilichonipeleka mimi ni nini? 250, sababu nilipotoka jela bado mambo yangu yakawa ni yale yale ya kuvuta. Juu ya kwamba nalia ndani ya roho, lakini nikiona ule unga roho yanitoka. So nikaenda pale Reach Out, nikaona zile research zinavyofanywa, nikamwona ule mwenye kufanya research, tukaanza program, na kabla program kuna ile concept lazima ujaze. So akanipa maelekezo, lakini nikamwambia mimi nina swali kabla hatujaanza research. Akaniambia uliza. Nikamwambia after hii research kuna 250 mtanipatia mimi, si ni kweli? Akasema ni kweli. Nikamwambia haiwezekani kwamba mtanipatia mimi 250 isipokuwa kwamba kuna kitu nyinyi mtafaidika kutoka kwangu, si ni kweli? Kuna mtu atakupata pesa yake bure bure? Kuna kitu mtafaidika kutokamana na mimi baada ya hii research. Akaniambia ni kweli. Sasa nikamwambia mimi nataka nikuulize swali, je, kando na hii 250 mimi nitafaidika na nini tena nyingine?
Akaniuliza ule bingwa, wewe unataka kufaidika na nini? Kaambia mimi hali yangu ngumu kama unavyoniona, uraibu. Nikamwelezea mwanzo hadi mwisho. Kaniambia tutakusaidia. Bila kujua mwenye alikuwa ananifanyia research wakati huo ilikuwa ndo director pale Reach Out, Taib Abdurrahman. So akanifanyia research immediately after kufanya research nikapatiwa ile 250, and then kabla sijatoka akaniambia subiri, akaja na watu wawili akaniambia huu mtamuassess, mumwangalie, alafu mtakuja mnipatie majibu. So nikaanza kufanywa assessment, nikaanza kufanywa follow up, eh? Njoo kesho kawa naja, nahojiwa, naulizwa maswali, ilikuwaje, ulianza vipi, mbona unataka kuacha, familia yenu iko vipi, waishi na nani? So nikawapeleka kwa wazazi wangu, wakaserve, wakasurvey, and then nikapewa date Friday nije pale na kila kitu changu. Nikaja pale nikamalizwa assessment tarehe 1 mwezi wa 4 Friday 2011, nikachukuliwa, nikaadmitiwa, nikapelekwa Reach Out Rehabilitation. Hichi ilikuwa ni kipindi cha kwanza cha mihadarati. Niliteseka, nilitaabika, nilipigwa, nilionewa, nilisingiziwa, wallahi billahi, mengine ambayo kwamba alikuwa tukifanyiwa na watu ilikuwa sio ukweli kwamba sisi tunafanya. Si kesi zote ambazo kwamba niliambiwa niliiba kwamba kweli niliiba. Si kesi zote za dhulma ambazo kwamba alikuwa nikiambiwa nimezifanya kwamba kweli ilikuwa nimezifanya. Nyingine ilikuwa tukizifanya, nyingine ilikuwa za kusingiziwa, na nyingi ilikuwa za kusingiziwa. Zile ambazo kwamba alikuwa tukizifanya ilikuwa hatupatikani nazo, lakini zile ambazo kwamba alikuwa hatuzifanyi ndio ilikuwa tukiaktiwa kule nje. So alhamdulillah nilipita hiyo marhala ya kwanza, nikaingia marhala ya pili ya kwenda rehabilitation center. Alhamdulillah nikaanza programu yangu immediately pale, nikapiga mwezi wa kwanza, nikapiga mwezi wa pili, nikasoma zile program pale ndani. Na tukumbuke huku nyuma, wakati nikiendeleza na uraibu wangu, nilijaribu kufanya njia tofauti tofauti ya kutaka kuacha uraibu. Mimi niliwahi kwenda tablighi mara kadhaa, nenda nenda, nikirudi mara najiona niko pale pale, nenda tablighi, nang'ang'ana mwezi sijui miezi mitatu sijui, nikirudi. Nishawahi kwenda baharini kule kwetu, mara nyingi mambo ya uvuvi, mambo ya kwenda kuogelesha, mambo ya long line, sijui mambo ya kwenda kuvua, unaona, nenda lakini nikirudi. So niligundua baada ya kupelekwa rehabilitation kuna kitu nilikosa. Unajua kitu gani? Unajua kitu gani? Nilikosa knowledge, nilikosa ufahamu. Ndio Mwenyezi Mungu anatuelezea katika Qurani, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Kitu ambacho kwamba nilikosa kupata ufahamu juu ya ule uraibu vile ulivyo affect mwili wangu. Nilikosa kutambua ile addiction ilivyokwenda ku affect brain yangu. So mimi naenda kuacha tu hivi hivi, sina maarifa yote, sina skills zozote za kutaka kutoka katika huu uraibu, sina silaha yoyote ya kupigana na huyo adui ambaye kwamba kila siku yanishinda. Sina spare yoyote, sina tools yoyote ya kurekebisha hili gari kila linapopata pancha. Sina spana, sina pliers, ilo tairi nitalibadilisha vipi? So alhamdulillah, immediately kwenda kwa program nikaanza kupata knowledge, nikaanza kujitambua kwanza mimi ni nani, nikaanza kupata ufahamu uraibu nini, what is addiction, nikapata kupata ufahamu huyu mraibu ni nani. Nikasoma, nikasoma, na nakumbuka kuna step 3 ama 4 pale rehabilitation sitazisahau. Step ya kwanza tunasoma, tunasema we admit that we are powerless of our addiction, that our lives had become unmanageable. Hiyo ni step ya kwanza, na huwa tunaichambua kipengele baada ya kipengele. Unmanageability ni nini? Sawa? Tunakichambua kipengele, alafu tukitoka hapa tunakuja kwa step ya pili. We came to believe that a power greater than ourselves could restore us to sanity. Tunakuja kugundua kwamba a power greater than ourselves could restore us, kwamba kuna nguvu zaidi ambaye ni nani? Ni Allah, kwamba lazima tumlilie Allah aweze kunibadilisha hii hali.
Lakini kuna step ya tatu inasema we make a decision to turn our will and our lives to the care of God and as we understood him. So nilianza kusoma hizi step by step. Kuna step 12 pale ndani tunasoma na kila step tunazichambua. Lakini hizi step zote zinaturudisha kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu Mwenyezi rehabilitation hakwendi Waislamu peke yake, kwa hivyo hatumweki Mwenyezi Mungu specific kule, tunasema God as we understood. Mwenyezi Mungu ule ambaye kwamba unamuelewa wewe. So kama ni Christian utajua wewe Mungu wako ni, kwa sababu programu yetu si ya kidini. Sawa? Kama wewe Mungu wako ni Allah, utakwenda kumlilia Allah mara 5 kwa siku. Tumejengiwa mpaka mswala pale ndani, alhamdulillah. Tunaswali mara 5 kwa siku. Tuna shekhe tunaletewa pale mara 3 kwa wiki mpaka mara 2 kwa wiki, alhamdulillah. So tukaanza step by step, nikasoma, nikaanza kurudisha tena ile sanity ambayo kwamba nilikuwa nao, ule ufahamu wangu ukaanza ukarudi polepole. Programs zinatufundisha mambo ya honesty. Kuna vitu vitatu katika program huwezi kuviepuka, tunaziita how: honest, open minded and willingness. Hizo ndo zina hatuwezi kuziepuka katika program. Kuna kitu tunaita self will na God's will, ya? Ni vitu ambavyo kwamba tunasoma. Skuli nilikimbia standard 8, eh? Lakini alhamdulillah kupitia rehabilitation nikaanza kupata tena new awakening, eh? Na ni kweli kwamba hakuna Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nataka mimi nizungumze urongo. Hakuna Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nataka mimi niwe mtu wa kulemalema. Hakuna Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ataka bongo langu litulie. Alafu tukamscribe ule Mwenyezi Mungu ambaye kwamba tunamwabudu, tukasema God. Mwenyezi Mungu si ni God. So kwa Waislamu na kwa ambao kwamba si Waislamu tunasema Mwenyezi Mungu lazima akuwe na sifa tatu. Ule Mungu wetu tunayemwomba rehab kule lazima awe na sifa good, order, direction. Kuna Mungu asema tuna tembo. Kama kuna Mungu anakuambia una tembo anakupa direction mbaya. Kwa hivyo huyo si. Kuna Mungu asema tuzungumze urongo. Kuna Mungu asema tumdhulumu mtu. Hakuna. So nikaanza kupata ufahamu kiasi mkubwa sana kupita zile program. Na zile program zote zinatusukuma katika dini. Kuna siku moja niliwahi kumsikia shekhe mmoja akiitwa, sitamtaja jina inshallah. Kuna dua sisi kule huwa tunaomba, sawa? God grant us the serenity to accept the things we cannot change, the courage to change the things we can, and the wisdom to know the difference. Hiyo tunaita serenity prayer. Lazima kila tukiamka asubuhi tufanye nini? Mimi kwa sababu nilikuwa na madrasa kidogo, nikasema hizi dua hizi nyingine mimi hapana. Lakini nikampata shekhe mmoja siku yazungumza, asema ili mwanadamu aweze kufanikiwa katika maisha yake lazima awe na mambo mangapi? Mambo matatu. Akasema jambo la kwanza, lazima ukubali yale mambo ambayo kwamba huwezi kufanya nini. Naam, basi alhamdulillah kwamba niliweza kupitia program nikajifundisha mambo mingi sana kuhusiana na addiction, addiction inavyokwenda ku affect akili ya mwanadamu, addiction inavyokwenda ku affect spirituality zetu, mawazo yetu na fikra zetu. Alhamdulillah niliweza kufanya programu yangu miezi 4, na baada ya miezi 4 nikapewa tena ofa ya mwezi mmoja. Ukumbuke sijalipa ndororo yangu. Baada ya program miezi 5 nikaenda tena kwa program nyingine tunaita Halfway House Integration Program. Kidogo na kidogo hiyo program tunafanya program lakini huku tunarudisha kwenye society. Alhamdulillah nikaweza kukamilisha programu yangu ya miezi 7 Reach Out Center Trust, na baada ya hapo nikaomba nafasi ya kuvolunteer. So ni volunteer 3 years bila payment ya aina yoyote, nikavolunteer, nikaserve ndugu zangu. Ndo hapo hapo Walid aliweza kupita mikono yangu wakati nikiwa ni volunteer rehab. Niliweza kumfundisha yale ambayo kwamba niliyapitia na yale ambayo kwamba niliyasoma, na baada ya hapo Reach Out Center Trust ikaanza kunipatia nyadhifa moja baada nyingine, moja mpaka baada nyingine. Nashukuru pia vile vile ikaweza kwenda kunifundisha masomo tofauti tofauti, na mimi leo nadili kama field officer, at the same time na deal kama community paralegal, na deal na haki ama nasimamia haki za wateja wanaodhulumiwa sehemu ya upande wa Likoni sub county.
So alhamdulillah kwamba maisha yangu yalipitia dhiki, maisha yangu yalipitia mikosi, mambo mingi yaliweza kwenda kuniharibikia, ndoto zangu nyingi zilikwenda kustop. Sawa, hadi leo niliweza kufikia mahali nilipofikia, lakini bado kuna sehemu nyingi sana ambazo kwamba naweza kupata dhiki. Kuna sehemu mpaka kesho siaminiwi, kuna sehemu mpaka kesho naangaliwa na lile jito la kitambo, kuna sehemu mpaka kesho nahesabiwa huyu kama si sasa sasa hivi. Lakini pia kuna baadhi ya watu mpaka kesho wanadhania kana kwamba mimi kuna vitu natumia chini ya maji. Lakini alhamdulillah, kila siku anamwomba Mwenyezi Mungu taufiki na kila siku anamwomba Mwenyezi Mungu anipatie nguvu. Kitu nataka kusema ndugu zangu kwamba addiction is not a crime. Addiction is a disease like any other disease. Sawa? Tunahitaji msaada na hatuhitaji kuadhibiwa. Ndo mara kwa mara adhiba tunasema nini? Support, don't punish.
Support, don't punish.
Tunahitaji support. Lau kama nisingepata support ya watu, basi nisingekuwa leo mahali niko. La watu wangeniadhibu na kunipatiliza kwa yale niliyofanya, basi nisingefikia pale nilipofikia. Lakini nataka kuambia tena kitu cha mwisho kwamba addiction hairespect mtu yoyote. Addiction haitaki kujua wewe ni shekhe, ustadhi. Addiction haitaki kujua wewe ni shekhe wala ni ustadhi. Addiction haitaki kujua wewe ni daktari. Addiction haitaki kujua wewe ni pilot. Tushakaa na maustadhi rehabilitation, tushakaa na mapilot rehabilitation, tushakaa na maaskari rehabilitation, tushakaa na walimu wa skuli rehabilitation, tushakaa na wazazi na watoto wao rehabilitation. Tuweni makini, tulindeni mazingira yetu kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mwalimu mkuu wa mazingira. Sawa? Na sisi tuigize viigizo alivyokuja navyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuweni na huruma. Sawa? Tuweni na ilham. Tusiseme huyu wa fulani, mimi wangu yuenda skuli, wako ustadhi ndo haendi skuli. Lakini usisahau jioni huyu wangu ambaye haendi skuli yuwatezana nani? Na wako ambaye kwamba yuenda skuli. So mwana wa mtu ni wako na mwana wako ni mwana wa mwingine. Inshallah.
Ni swali mimi kidogo.
Naam, inshallah tutamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na inshallah haya mambo pia mimi nitasema kando na jitihada zetu zote tusiate kumlilia Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ndo mwenye kubadilisha hali. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuleta usiku na mtana. Miujiza mikubwa hii, eh? Usiku ukaingia bila kugongana, si ndio? Leo Mwenyezi Mungu atashindwa kuwarekebisha watoto wetu? Mwenyezi Mungu atashindwa kurekebisha jamii yetu? Kwa hivyo mara kwa mara tumlilie Mwenyezi Mungu aokoe jamii yetu, aokoe vijana wetu. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bismillah.
Mimi swali yangu, nashukuru mwanzo umeeleza experience yako yote.
Naam.
Kitu nataka uambie hawa vijana hapa, wawapa hadhari gani wasiweze kusongea katika madhara yale ambayo yamekupata wewe?
Naam, nafikiri mara kwa mara tunaelezewa, tuna maustadhi wetu, tuna na wazazi wetu. Yale wanaotuelezea ni ukweli mtupu kabisa. So kitu muhimu kwanza ni kuwa na ihtiramu na wazazi wetu, na tuwe na yakini kwa yale wanaotuelezea wazazi wetu ni maneno ya kweli kwanza. Pili, kwamba tuepukane na vikao vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa mfano wa vikao vizuri na vikao vibaya, akasema vikao vizuri ni mfano wa muuzaji mafuta, ima utanunua ama atakupulizia. Hebu nione yaitwaje Cobra, hebu puliza kidogo pap. So hata kama hutanunua utaondoka na harufu mzuri. Vijana na wahusia, muatane na marafiki wabaya, muatane na marafiki wabaya. Lakini akatoa mfano wa marafiki wabaya ni kama mfano wa mtu wa welding. Sawa, ima utanuka harufu ya moshi ama utaondoka na nini? Ama atachoma choma kanzu yako, atachoma choma shati lako. Kwa hivyo wasia wangu mkubwa ni tuepukane na marafiki wabaya, tuepukane na maskani mbaya, vitu, watu, tujaribu kuepukana nao.
Vitu, watu na sehemu, hizi vitu vitatu. Vitu vibaya vibaya kama nini? Mihadarati. Nyingine kwenda chini kichinji, vitu kama hivyo. Kuona filter sigara, kutaka kujaribu, si ndio? Kitambo ilikuwa kuna miti la mikwaju, sio tunajua yuko kwa Mombasa siku hizi. Tukipanda juu tukishambo shambole majani na bolgam tukijifanya kama twasaga twalikata gati. Hizo vitu vyote tuepukana nazo. Vitu vibaya, watu wabaya na maskani mbaya. Sawa sawa, tusomeni, tuswalini na tufanyeni yale mambo ambayo kwamba twastahili kufanya. Naam.
Haya, yoyote wazee, yoyote mwenye swali, nafasi kubwa leo hii. Bismillah, simama.
Hiyo rehabilitation ukienda, je, ukienda rehabilitation mwenyewe watakwenda wakulipia ama ni?
Naam, naam. Rehabilitation ni malipo. Unalipia, lakini mimi alhamdulillah niliweza kupata sponsor nikapelekwa bure. Kitu muhimu hapa ni kuwa na ile hamu ya kuacha. Sawa? Kitu kikubwa ni kuwa na hamu ya kuacha. Mimi nilisema nilipokwenda jela nilifanya nini? Nililia, nikalia, nikamlilia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akanitolea ndia. So rehabilitation ni pesa, lakini kuna watu mpaka kesho wanaletwa, wanasponsiwa, wanakuja free. Lakini kulingana na swali uliloniuliza, rehabilitation unalipa.
Ambaye counseling bure. Ushauri.
Lakini bado naam, Adiba amenikumbusha bado ofisini kwetu pale kuna free counseling. Kuna programu nyingi ambazo kwamba zinafanyika pale ambazo ni free except kwenda rehabilitation ndio tunalipia fees. Naam.
Tumshukuru Ismail leo kuwa hapa na sisi kueleza safari yake, alianzia vipi safari hino mpaka ikampeleka wapi, mpaka akawa hawezi kujisaidia, mpaka hali alipofika hivi sasa. Kwa hivyo swali yako mimi nikijibu, amemalizia ile speech yake kusema mahali patatu wewe usende, usijaribu kujaribu vitu ambapo vitakuja kufanya wewe uingilie katika uraibu. Sipendelei mi swali yako aijibu wafanya vipi utaka kwenda rihabu, manake ina maana ushangia huko.
Aliniambia na mtu niulize.
Oh, no, basi angeuliza yeye mwenyewe, anaona haya yeye kuuliza.
Labda pengine nataka kusema labda pengine ameuliza kwa niaba ama labda mtu labda
Yeye ameuliza kwa niaba, anaambia sasa hivi. Kwa hivyo twazungumzia usijaribu hili jambo, hali ni kama hii. Hino Isamirika leo huyu ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, lakini twawajua sisi watoto wakiingia katika uraibu mitaani wamejaa kabisa, hali zao ziko vipi? Huno ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, maybe kwa ajili ya nia yake Mwenyezi Mungu akamtakasa. Leo tuko naye hapa anatueleza mambo ambayo yanapitia, ujumbe wote ambao ameufikisha kwetu sisi vijana, hadhari iwe kubwa sana, ukiingia kutoka hutoki tena. Hino ni maajabu hawa leo wankuja hapa wakatuelezea vipi wamepita misukosuko jela, kuwa na kitanda chake hivi, angia akitoka.
hakuna kitanda, mrangeti na tawa na kunguni.
Msikia sema, wasikia kazi hiyo.
Hakuna kitanda hapo.
Kwa hivyo mimi namshukuru na washukuru nyote, Walidi, Uthmani na Kasim, na ndio mwalimu wako hapa kujitolea mkawa na sisi hapa vile vile.
Na huyu ndio mwalimu wangu bwana, ndio aliyefanya
Na washukuru vijana, angalia namba ambayo mmefika hapa leo, mangapi sisi tuwa prevent kabla mambo kutufika, kwa sababu you attend such classes kama hizi zetu. Vile vile sitawawata wazazi mimi, wazee, maratibu ambao motivation kubwa inatoka na nyinyi. Mtu akiona kilipu zetu anaona mpaka wazee they are involved katika hizi klasi zetu, katika kuwarakibisha watoto wetu. Tuwashukuru vile vile Forodhani Restaurant ndio ambao wanatuprovide viti hapa. Kwa hivyo orkestra kila siku husema ni kila mmoja ameingia katika orkestra hino, ambapo ili leo msikiti wetu umefana, maratibu ndio waliofanisha msikiti, watoto. Kwa Kwa hivyo sote tushirikiane, tuwe katika kuwaongoza watoto wetu. Presence yenu ni kitu kikubwa sana mahali kama hapa. Mungu awabariki, Mungu awajazie kheri. Kila mafundo Mungu atuondoshee, kila la mbali Mungu atulete karibu, kila mazito Mungu atufungulie insha Allah.
Mwambie kuhusu ile class ya Saturday.
Oh, leo tapo hakuna, sijapanga, kesho siko.
Watoto nyinyi sometimes mnapenda kuangalia wrestling, si ndio?
Aliko
Kwenye wrestling waandikwa nini kabla wrestling zijaanza? Don't try this. Usijaribu. Sawa? Mimi nilikuwa mzuri kushinda nyinyi. Napenda kusoma kushinda nyinyi. Kanzu yangu ilikuwa nakula pasi kushinda nyinyi.
kuna kitu chengine.
Maisha yangu yamekwenda kuharibika. Leo ninavyowaambia naishi na maisha ya dhiki sana. Msinione nakaa hapa, lakini naishi maisha ya dhiki, maisha ya unyonge, maisha ya udhalilifu. Ingawaje mnaona nakaa hapa nateka na furaha. Kwa hivyo msijaribu haya mambo hata kwa bahati mbaya. Semeni inshallah.
Jazakallah khairi, jazakallah.
Alafu pia mniombe dua, eh?
Haya basi, haya
Mniombe dua Mwenyezi Mungu anipatie utulivu, Mwenyezi Mungu anipatie sahali, na Mwenyezi Mungu anisamehe kwa yale yote ambayo kwamba na nina imani kwamba dua zenu zitakuwa kabuli.
basi tumwombee Mungu kujitolea kwake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulla kasir wa ya sahiba kulla farid wa ya mu'minu kulla mukhif wa ya mughni kulla faqir yassir alaina kulla asir yassir alaina kulla asir yassir alaina kulla asir fatayassara al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju illa al-bayan wa tafsir hajatuna shay'un kathir wa anta alimun wa khabir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.